Your exit. Amen. Unajua kuna mambo nimekuja kufikiria wakati mchungaji unaongea hapa. That is what we call revelation. Yaani ile maneno hujafunzwa na mtu imekukujia tu. Nimefikiria vile Mariamu alienda kuzaa katika hiyo zizi. Ndeciria we, unajua kuna kitu kingine unafikiria inakusumbua. So Mariamu, unajua zamani walikuwa wanaishi wapi? Sasa nitaanza kujua. Sasa nitaanza kujua wasomi wa Biblia. Kumbe kwani nimeguza wapi? Okay. Tunasema Yesu alizaliwa Bethlehem.
Bethlehem.
Na ujue Bethlehem mahali Yesu ameenda kuzaliwa, ameenda siku hiyo. Huyo Mariamu na Yusufu walikuwa ameenda siku hiyo kwa sababu kwao kulikuwa watu wafanyiwe hesabu. So walikuwa wametoka wapi? Sasa leo ndio ay, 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 ay.
Bethlehem. Bethlehem.
Na Mungu umenisaidia. Sasa ndio nitajua wasomi sasa.
Mamwite.
Mchungaji kidogo tu. Acha tuone hao. Nĩmũgũtwĩra mũthomaga kũ. Walikuwa okay. Yesu amezaliwa Bethlehem. Hivi kumaanisha haikuwa kusudi ya Mariamu na Yusufu kuzalia Yesu wapi? Bethlehem, lakini lazima utabiri ungetimia. Kwa hivyo walishikwa tu na tunaita kiutu.
Kĩũndũ.
Yaani shughuli iliwakamata ikabidi waende wakahesabiwe Bethlehem. Kwa hivyo lazima angeenda nyumbani. Walikuwa wametoka wapi? Nyumbani huko. Eh? Eh? Ati walikuwa wametoka wapi?
Hau nĩ tũkwĩyũria ciũria.
Walikuwa wametoka?
Reke tũ Google.
Ati walikuwa wametoka. Unajua kuna watu wanaongea lakini ni kama wanauoga. Walikuwa wametoka Nazareth wakielekea Jerusalem tena. So I think you have something to do. Si ndio? You have something to do. Enda uchunguze hata wewe. Kwa sababu hawakuwa wanaishi Bethlehem. Si ndio? Lakini shughuli imewakamata, lakini Mariamu amepatwa na ule uchungu wa kuzaa wakiwa. So sasa mimi nimeanza kujiuliza, Yusufu ila hakuwa na doo, ama zile doo zilikuwa zimeisha, ama zile nyumba ambazo ni za kulala zilikuwa zimejaa, kwa sababu watu wote, wageni wote wako wapi?
Ciagedi.
Wageni wote wako huko. Kwa hivyo alienda akigonga hapa akiuliza kama kuna nyumba wanaweza kodi walale, imejaa. Wanahama, wanaenda Waithaka, zimejaa. Wanaenda Gikuyu, zimejaa. Wanaenda Dagoretti, zimejaa.
Kawangware.
So ikabidi lazima hapo mahali ambapo palitabiriwa lazima angezalia hapo, maneno tu itimie ambayo nabii wa Mungu alisema.
Wapo.
Sasa hata ingawaje aliingilia katika zizi la ng'ombe. Ayayayaya. Akazaliwa katika zizi la ng'ombe. Haikukataza afanye miujiza. Sijui kama mtu ataweza sema kitu hapo.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unajua kuna siku moja nilikuwa naambia kanisa, mimi ndio yule mtu ambaye sitakai kujua nilizaliwa aje. Either nilikuja by mistake, sitakai kujua, I don't care about that story. Na mimi ndio nakwambianga, hata kama wewe ni mtoto wa single mother, wacha kujihurumia na wacha kufikiria ati tuambie hiyo story ndio tukuhurumia. Hatukuhurumii. Nature haiwezi kuhurumia.
Never.
Umezaliwa, sasa ng'ang'ana na maisha kama watu wengine. Wengine hawakuzaliwa na single mother, wako na wazazi wote, alafu wazazi wote wote wanawaacha. So unakaa tu kama mwenye alizaliwa
Bethlehem.
So Jikuta kuna maisha ambayo mtu anajipatanga ni ya kujihurumia, yaani unajihurumia kwa sababu na unaanza kuambukiza watu wengine ugonjwa wa kukuhurumia. Wakianza kukuhurumia aufikiriangi, wakianza kukuhurumia, wakianza kukupatia kakivi, wanataka kukupatia chapati, wanataka kukupatia maziwa, mpaka akili yako haiwezi amuka.
Soma na maisha yako.
Unastahili ulale njaa siku 2, siku ya tatu utajua mahali kibarua iko. Hakuna mtu mwenye atakuamsha. Lakini ingawaje ulilala njaa, haimaanishi hauwezi lala State House. Sijui kama nanenea mtu hapa. Haimaanishi hauwezi lala katika nyumba kubwa. Sisi wengi wetu tumetembea shule bila viatu. Am I speaking to somebody? Wangapi wameenda shule bila viatu? Tuko wachache, si ndio? Lakini mtoto wako akisikia hana viatu haezi toka kwa kitanda. Anasema anakaa kama, unajua kuna tudogi twingine tunakaa kwa nyumba au kadogi
Chiwawa, chiwawa.
kanaoshangwa tu kanaekelewa hapo kwa kiti. Kukinyesha kanasimamanga hapo hivyo kameweka tu mikono juu hivi, akaezi guza matope. Kanataka ukachukue, kanachukua tu mikono tu, kanataka ukachukue. Yaani mtoto wako wewe mwenyewe ulitembea shule bila viatu, lakini mtoto wako hataki kukanyaga chini. Slippers ikikatika, hiyo ni kesi yako na wewe. Na wengine wanakuuliza, utajua kwa nini ulinizaa? Hii shida ni yako, ujue vile utanitibu. Unanitreat. Wametupia stress ya watoto. Na siku hizi unakuta mpaka mtoto mdogo anataka kunyamazishwa na simu. Mtoto anataka ati toto mami, mami shika simu ati nyamaze. Na kana nyamaza. So unakuta mtoto akifikisha miaka 2 anajua kuingia game. Anajua kugugu. Anaendesha gari. Na wewe ulitembea bila viatu mwaka moja, miaka 2, miaka 3, umefika standard 8. Kiatu ya kwanza ulibaiwa ikiwa na socks ya laini zingine za blue na grey na white ukienda secondary. Sasa huko ndio ulikuwa unaringia watu, na ni kwa sababu uko na back to school ya black and white. Unadunda kwanza siku hizo una enjoy sana ukiwa na uniform. Unakuta siku hizi si unakutaga watu watoto wakirudi nyumbani huwezi jua kama ni wanafunzi tena wanabadilisha nguo huko. Sisi tulikuwa tukienda nyumbani lazima uvae ile uniform yenye ni smart, watu wakae wakijua hata shule unang'ara. Haijafit. Hiyo ndio unadunda nayo uniform. Sasa nikuulize, so kwa sababu maisha ilikuwa hivyo, inakataza watoto wetu wakule mkate iko na Blue Band. Sijui kama nanania mtu. So maisha yako utaitengeneza kwa sababu your future is better than today. Am I speaking to somebody? So your future is brighter than today. Umeambiwa mahali ambapo umesimama usikwame hapo, usikubali tukuhurumie. Unataka tukuhurumie, unafikiri tutakuhurumia wakati mrefu? Hapana. Na wengine tunawahurumia, tunawahurumia, tunakuduka katoto. Alafu kesho yake unakuja bado unastahili huruma, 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 huruma. Kengine ka. Huruma tu, tunakuhurumia, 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 tunakuachia kamzigo kakubwa kuliko ile ulikuwa nayo. Alafu unakuta tu yuko kasimu mteja. Ukigugu hatupatikanangi. Jazi ni kesi ukitukamata kwa bahati mbaya unakuta tunang'oa. Nabadilisha sura. Namwambia, tulikuwa tunacheza Fred Race, sijui kwa nini ulicheza rough. Sasa hiyo ni yako. Ungejua matokeo inakuanga hii, ungeacha. So wacha kujidharau wakati, kwa sababu mambo yako ni machanga. Wacha kujidharau wakati huu, kwa sababu kesho mambo yako yatakuwa mema. I think that is all about the message of today. So don't let your entrance determine your exit. Now, Now that you have come, ukae kama watu wengine, usome kama watu wengine, hata unaweza kuwa msomi. Na wacha nikwambie, ukisoma hata zaidi unaweza soma kuliko watoto wa watajiri. Na utawapita kama wamesimama hapo. Actually watoto wa matajiri unakutanga wamejiingiza katika maneno zingine za kukunywa madawa na kadhalika. Lakini you can shape your life. Saa hii it is not too late. Can you tell somebody it is not too late? Yes, square yourself and shape your life. Mothe twaririe no ngire na roho wa githungu.
Gaka nĩ Kamau.
Hii maneno no haijakupita sana, si ndio? Maisha tuko sawa. Semeni abarikiwe. Mwambieni abarikiwe. Semeni abarikiwe. Ya, nimefikiria maneno ya Mariamu, ile shida amepata pale, na nikajua Yusufu si ati alikuwa amekosa do, walikuta nyumba zimejaa. Lakini sasa hakuna kitu yenye inakuanga shida kama mtoto akitaka kukuja, atakaki kujua nani yuko. He, hata atakaki kujua ni wapi, kama ni kwa barabara, ni kwa rami, ni shauri zenyu. Mtajipanga. Ndio nakutana kina mama wanabeba leso just in case emergency kama hiyo ikitokea, wanazingira mahali pale, kwa sababu mtoto akisema atatokea saa hii hapa, oh, amwendi mahali. Kitu ya kwanza miguu inafunga lock, ka, ka, huwezi tembea. Wamama oye, hiyo story ni ukweli. Mguu inafunga lock ka, na ingine ka. Sasa mifupa sasa inaanza sasa hata wewe mwenyewe hata kama unataka sasa, hiyo aibu yote inahama. Ile kitu yenye tunang'ang'ana nayo ni kupush, tunataka mtoto. So kama uko ama huyuko ni shauri yako. Ndio nakutanga Mswahili alisema mwenye haya hazai. Amen. Nimefurahi sana. Kumbe Yesu, hey. Acha niache kurudia hiyo story kwa sababu sitarudia. Acha niache kurudia hiyo story kwa sababu imeenda hivyo. Imeenda. Angalia masaa yangu nakuta ni mazuri ambapo tunaweza ingia katika sifa, si ndio? Si tuingie katika sifa. Nĩ mũkũgoca kana mũtirenda? Nĩ mwĩharĩirie kũina? Eh?